Refresh.
Sawa, aha, niseme tu moja kati ya vitu ambavyo hichi ni kipawa cha ndugu yangu Mchaga OG ni kutilia huruma simanzi, lakini pale ambapo ataona labda penzi limelegalega, ni mtu mzuri sana kupatanisha. Yaani kuna namna jana I was inspired.
Kabisa. Unajua experience yangu. Unajua experience yangu. Sio kwa Isha Mashauzi na Mabango Kingdom, hata kwako pia. Unajua experience yangu namna ambavyo nimetumia nguvu kubwa kulinusuru penzi lako.
Asa kwangu tumefikaje Mchaga? Penzi gani? Tutoke huko Mchaga. Tumesema kwamba ya mambo hatuyazungumzi tena ama ndo ubaya ubwela.
Ah, ndio maana nakwambia unajua experience yangu. Sasa tunazungumzia story hii.
Sasa story yangu mimi imeingiaje hapa?
Ah, si yani ni zinashabiana na story ya
Sawa. Anyways, tuko na Isha Mashauzi, lakini pia napo tuko na Mabango ambayo kwa namna moja ama nyingine, Mabango Kingdom kwa namna moja ama nyingine tuko katika hali ya kutaka kuwapatanisha, kulirudisha ile penzi kama tulivyowakutanisha, ndivyo tunajaribu at least kuliangalia ili penzi lisivunjike.
Mabango Kingdom. Wapatanisha. Kabisa. Of course unajua watu wanaweza wakawa wanahisi kwamba hii ni kiki. Jamani, hii sio kiki, ni kitu ambayo iko very serious.
Sio?
Mimi nimekaa na Mabango Kingdom, tumezungumza kama wanaume, amenielezea na ukweli ni kwamba ndugu yetu amekosea.
Okay.
Mabango Kingdom amekosea, amekosea kwa kukutwa na SMS akiwa na chati na vibinti vingine huko, sio tu kuchati mpaka kutumiwa na picha.
We.
Sio tu kutumiwa picha, sio picha za kawaida, picha ambazo yani
18 and above.
si umeelewa, view once.
We. Hasa kama viewers alionaje.
Si unanielewa? Kitu ambacho hakikuwa sawa.
Okay.
Kwa hiyo sasa tumejaribu kumpambania ndugu yetu, kumwombea msamaha, kuona kwa namna moja ama nyingine kama penzi linaweza likarudi.
We.
Kwa hiyo sasa sijajua bwana kama kutakuwa kuna nafasi ya msamaha kwa ndugu yetu Mabango Kingdom kutoka kwa dada yetu jike la Simba, Queen of the best melody, Isha Mashauzi.
Isha Mashauzi. Sawa.
Hamna. Hamna. Haipo. Sioni. Sitarajii.
Lakini Isha wanasemaga hakuna mkamilifu.
Of course hata mimi nina mapungufu yangu. Lakini kupitia ambacho nimepitia sioni faida ya kuendelea kukipitia. Kwa sababu asikwambie mtu, watu wanasemaga kutenda kosa si kosa, kosa kurejea kosa. Ila kosa ni kosa, katika kulitenda kosa pia umefanya makosa. Hakuna kutenda kosa si kosa. Kwa hiyo unapokuwa uko na kwenye mahusiano, jaribu kuwa mtu ambaye unatosheka. Yaani tosheka na afadhali ulionayo. Ni heri ya 50 mbovu ulionayo kwenye mfuko kuliko milioni ya mtu kwenye mfuko wake. Kwa hiyo sitaki kusema mengi kuhusu yeye na nisinukuliwe vibaya. Ana mazuri yake kwangu, lakini pia anayo mabaya yake kwangu. Na mimi pia nina mazuri kwake na mabaya ninayo, kwa sababu nobody is perfect. Lakini sitaki kurudia makosa ambayo nimeyafanya. Nataka sasa niishi kwa amani. So nasema maisha kuchagua. Nimechagua kuwa single.
Okay, ni kweli utakuwa single kwa muda, lakini hautakuwa single milele.
Na hata nikiwa nayo huyo mtu haitakuja kutokea nikasema eti niko na mtu mimi tena.
Lakini si utakuwa unaendelea kupitia maumivu yale yale kama atakuwa na maybe ana tabia zile zile. Sio kwamba itakuwa ni suluhisho.
Nilikuwa natamani sana nipate mtu wangu na sio mtu wetu. Baby wangu na sio baby wetu. Sweetie wangu na sio sweetie wetu. Mume wangu na sio mume wetu. Tukishaoana sasa, akisema anaongeza mathna, thalatha wa arba, ni sawa kabisa. Tupo kwenye ndoa na misingi ya ndoa inasema hivyo. Lakini yes, lakini hapa sasa hivi mimi na yeye ni girlfriend and boyfriend. So nilikuwa natamani niwe peke yangu. Ukiwa na mimi au ukiwa na mtu mmoja, itakuwa wepesi sana wewe kuweza kutenga muda wako kwa ajili yake. Upo na Amina, upo na Christina, upo na Tina na Joyce. Hawa watu wanne wote, hata kama hawataki pesa, wanahitaji muda. Utakuwa na muda kwangu saa ngapi? Ndio matokeo yake sasa tupo mimi na wewe, unamwaza Amina kwanza, ndio unafika safari yako. Sijui umenielewa? Kwa mimi nataka niwe na mtu wa kwangu mimi, atakayenionea huruma, tutakayepanga. Fine, tafarani za hapa na pale zipo, lakini ambazo ziwepo zile ambazo unajua kabisa hii bahati mbaya. Umenielewa?
Kikubwa ambacho kimenifanya niseme mimi naye basi ni kutokana na vitu ambavyo nimekuta kwenye simu, na sio kukuta tu kwenye simu, na vinavyoendelea pia kwake. Kwa sababu yupo mtu ambaye atakuwa anamtamani yeye kwa sababu amemkuta na mimi. Lakini je, sasa ndo nimesema nimemwachia. Lakini katika simu yako nataka nikuulize kitu. Wewe si una girlfriend? Mmoja wawili?
Mmoja.
Sawa, nikwambie mtaje utaweza?
Kwa jina sitoweza kumtaja.
Anajua hata kama kwa nini usingeweza pia. Kwa sababu unaweza kumtajia Francisca lakini kumbe kuna Tina.
Mimi nimenyooka.
Unaweza kumtajia Irene kumbe kuna Doris anakusubiri. Kwa hiyo ukishakuwa huko kwenye mahusiano, jaribu sana kumfanya mwenzako wa proud kuwa na wewe. Ata proud vipi? Pale ambapo utatumiwa message, unaambia mtu kabisa usinizoee. Una haja hata kumjibu. Unaona huyu anaelekea siko kwenye biashara. Block. Lakini mimi nakuta yeye anachat na watu. Wanatumiana voice note. Asikwambie mtu. Kitu kikubwa kwenye mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano ndio yanafanya mahusiano yadumu. Without mawasiliano hakuna mahusiano. Si unanielewa? Sasa message inawezekana watu wakawa hawanielewi, lakini naomba wanielewe. Kupitia message, message inabaki kwenye simu. Message muda ambao utakuwa uko bored utaingia tu kwenye simu, utaangalia. Wewe usipotumia message kuanzia asubuhi mpaka jioni na Irene unajisikiaje? Mimi nimetema tu Irene japo hujaniambia.
Mfano umetolea.
Najua lazima useme mfano. Unajisikiaje?
Of course vibaya.
Sasa ye kwa nini atumie message na mtu ambaye hayuko naye kwenye mahusiano abaki naye kwenye simu?
Kwenye message mbaya.
Yeah. Ndio. Ni message ambazo mimi mwenyewe sijakutumia. Na ukungwi wangu, na utu uzima wangu, na sharubu nilizo nazo sijatumiwa. Lakini mbaya zaidi pia nakuta picha za wanawake kwenye simu. Anatuma ndio mtu. Kama hutaki, kwa nini usimblock huyo mtu? Hapo ndo utakapomfanya mwenzako wa proud kuwa na wewe. Niko na mtu ngangari, niko na mtu mwenye kujielewa. Kujielewa sio kujua kusoma au kuandika. Kujielewa ni namna ya kuweza kutumia akili yako kwenye kulifanya jambo lako liweze kudumu. You get my point, eh? Hivyo. Kwa hiyo nilivyoona zile vitu, kwa hiyo vikanifanya mimi niseme okay, tuishie hapo. Si unao watu wengi wa kuchat nao? Yeah, nao.
Sawa. Mimi naamini, mimi Isha binafsi naamini kwa namna moja ama nyingine, kwa hii situation ambayo imetokea hapa kwa muda mfupi, ndugu yetu atakuwa amejifunza kama amekosea.
Ni kweli kajifunza, lakini hayuko darasani kwenye graduation kwamba akimaliza nimpe vyeti. Upo? Kweli kajifunza, lakini sipo darasani kwa ajili ya kumpa vyeti, maana yake sitasamehe. Yeye kasema atakuja na wazazi wake. Mimi sina wazazi, wangekuwa wazazi wangu ingekuwa bahati nzuri angeongea na wazazi, lakini hapa naongea na mimi mwenyewe. Mpishi mie, mzazi mie, mlezi mie na kila kitu mimi. Kwa hiyo
Kwa hakuna nafasi ya msamaha kwake. Bwana, mimi naomba tuko naye, tunamleta, tuko naye hapa. Naomba kwa ruhusa yako kwa dakika chache kabisa tupate nafasi pia ya kuzungumza naye, tuone namna gani ambavyo tunaweza kulimaliza hili jambo. Sawa, hata kama hutaweza kumsamea,
sema kuona namna gani unaweza kuliongelea.
sio kulimaliza.
Kulimaliza ni mpaka mimi nitake. Na wewe kunishikia barua.
Of course hatuwezi kukulazimisha. Naamini wewe ni binadamu na una moyo wa huruma na umeumbwa pia kusamehe. Naamini pia hata wewe kuna namna moja ama nyingine ushakukosea na ukasamehewa pia.
Kukosea kwenye hilo. Aje kuta message kwangu. Aje kuta mimi naongea na mtu. Haje kuta kona kona kwangu. Aongee mwenyewe kama kuna siku kakuta kona kona zozote kwangu. Mimi nimenyooka hivi. And when I love someone, I love for real.
Bwana kaka, pole kwanza.
Shukrani ndugu yangu, asante.
Uko poa?
Upoa utatoka wapi ndugu yangu? Upoa hauwezi kuwa kutoka, hauwezi kuwa sawa.
Yeah, hauwezi kuwa sawa. Okay. Tumepata nafasi ya kuzungumza hapa na bibie Isha Mashauzi, na akatuelezea namna ambavyo ndugu yetu hukufanya sawa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu alikabidhi moyo wake na akiamini kwamba kwako yuko peke yake, lakini inaonekana wewe kuna mambo mengi unayo sana, kona kona nyingi nini, kakuta mapicha, ma message nini na vitu vingine kama hivyo. Tunakwama wapi? Kuna namna tulikuwa haturidhiki, kuna kitu tulikuwa tunakosa Kwa Isha mpaka ndugu yangu ukaamua kwenda sehemu nyingine?
Yaani nikisema hivyo nitakuwa na kufuru Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho nimekosa ndugu yangu. Ukweli kabisa. Sisemi kwa sababu yeye yupo hapa, lakini hakuna kitu ambacho nimekosa. Ni vile tu kweli alikuta message, alikuta voice note, alikuta na picha na video. Lakini kinachoniuma ni kwamba mwanamke wangu mimi amekuwa akinielewa siku zote. Lakini kwenye hili swala nielewi kiasi kunifanya mimi kuniuma zaidi. Kwa sababu wale wametuma, unajua tena watu wakikuona nini wametuma, mimi nimekuta vile vitu. Naye akaja akavikuta, akuniambia, akavichukua, akaviweka kwenye simu yake, mimi nilikuwa sijui. Ni ukweli uliokuwa kabisa, ni kweli mimi nimekosea. Na Mchaga kusema ukweli, nimekuwa nikisema sehemu nyingi sana kwamba mimi nimekosea ukweli. Na nimekiri nimekosea na naomba msamaha. Hata yeye akiwa hayupo, nimejaribu kujitahidi kuomba msamaha kwenye kila sehemu, imeshindikana. Na leo hapa kama hivyo nimeamua tu kuibuka kuja ili anaweza walau angalau akanielewa.
Hoja yake anadai kwamba pengine kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kuna uwezekano wa kumblock huyu ambaye alikuwa anakusumbua na kutumia hizo video za utupu, messages mbaya ambazo pengine zilimkwaza na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini alienda mbali zaidi na kusema kwamba mwanzo alikuwa anajua password yako, lakini umekuja ukabadilisha.
Ni kweli nilibadilisha, lakini sikubadilisha kwa ubaya. Sikubadilisha kwa ubaya kwa sababu sijui hata nisemeje hadi Mchaga, lakini nilibadilisha ukweli. Na vyote, yani vyovyote nitakavyoongea, hakuna neno ambalo litatosha zaidi ya neno msamaha. Yani vyovyote nitakavyojitetea, nitakavyofanyeje, ni kweli mimi nimekutwa hivyo vitu na mwanamke wangu amekuwa mwaminifu tangu siku ya kwanza niko naye. Mimi mwenyewe nikiwa shahidi, kwa sababu mimi password zake nazijua zote. Nilikuwa naona kwamba watu wanavyofanya, wanavyojibu, the way ambavyo walikuwa wanajibu, hata mimi mwenyewe nilikuwa naridhika. Kama naona kabisa huyu mtu anajibu, anajiheshimu. Lakini ilivyokuja kwenye upande wangu, the way ambavyo nilikuwa na wajibu, na chengine nilichukua najibu vile kwa sababu yule mtu alikuja kwanza kama mteja. Kwa hiyo nikawa naenda naye vile kwa kujua kwamba tutakuja kumaliza vizuri kwenye swala la kazi yangu ya mabango. Lakini sasa akaja akafika mbali zaidi. Sijui umenielewa, nimekosea, kiukweli nimekosea na hilo najijutia.
Ukimwona bwana Isha Ramadhani Ali Makongo, ukiona mtu amekosea na ametia nia ya kuomba radhi, basi anafaa kusamehewa. Kutia nia ya kuomba radhi, basi anafaa kusamehewa. Ndugu yetu ameelezea hapa namna ambavyo situation ilivyokuwa.
Amewaelezea nyinyi, mimi sijisikii chochote.
Hujasikia chochote alichokuwa anazungumza?
Sijasikia, nilikuwa busy na simu. Sijasikia. Kwa sababu sitaki kusikia.
Anaomba umsamehe. Amekubali, amekiri kosa kwamba ni kweli alikosea, amejifunza na hatarudia tena, anaomba msamehe.
Maliza masomo sasa anahitaji cheti cha graduation.
Hapana. Hapana. Billahi rasuli, Mwenyezi Mungu anasikiza. Mimi sija, yani mimi tangu niwe na huyu sija kucheat. Na hakuna mtu yote ambaye anaweza karuhusu mimi kucheat kwa sababu wenyewe Isha wanamjua. Mimi naomba nikwambie tu kitu kimoja mwanamke wangu. Yaani kila siku nakwambia hii kitu, wanadamu tumeumbwa kukosea. Kama wote tungekuwa wakamilifu, maana yake ungekuwa kuna umuhimu wa kuwa na Mungu. Sio? Sisi tu, mimi nimekosea na nakiri nimekukosea na nimekwaza, na huyu ameniblock. Ameniblock na hakuna sehemu. Yaani tangu ile jambo lilivyotokea, leo ndo namuona kwa mara ya kwanza. Nimejaribu kutumia njia zote ambazo nazijua imeshindikana. Maanake hii sasa ndo nafasi yangu ya mwisho, sio? Mimi nimekosea. Ogopa sana mwanaume kwenda mbele za watu, kwenye media, kwenye kamera, watu wote. Yaani mimi ukiangalia hata comment wote, tafuta hela, acha nini, mwanaume aombe msamaha, sijui tafuta nini, sijui nini. Wao hawajui.
Pata kutoka kwake.
Hawajui nini ninachokipata, hawajui favor gani ambayo naipata, hawajui.
Wao wanahisi tu kwamba mimi nakula bure muda wote tu ndo kwa sababu hiyo.
Au unalelewa.
Nalelewa ndo kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe ananijua, mimi mwenyewe binafsi najua kujipambania. Ila huyu mimi mwanangu, kupata mwanamke type ya design yake huyu, kuwa wewe rafiki yako, kuwa kufanya vitu ambavyo nje kabisa mapenzi ni ngumu. Hii wiki ambayo ameniacha nimelala peke yangu, nimestruggle Mchaga, wewe mwanaume mwenzangu, unaweza ukanielewa.
Unaelewa?
Unaelewa? Kwa mimi nakiri na chochote anachokitaka yeye, vyovyote anavyovitaka, hata kama akisema chochote mimi nitakubali, mradi tu anisamehe. Mimi nimekosea mwanamke wangu. Na wewe unaelewa vita tulivyokuwa tunapigwa. Yaani unapokuwa unafanya hivyo maana yake unawapa watu ushindi hata kabla ya mechi haijaanza. Yaani unawapa watu ushindi. Tumepita vita vikubwa. Tumezima mamoto mengi. Ili swala kibatali tu mke wangu naona la kulifikiria kiasi hicho. Mwepushe shetani mami. Mimi nimekuzoea.
Na shetani ndo mie. Mimi ndo shetani mwenyewe, namuepusha vipi?
Isha, mimi nadhani tumemsikia kwa uzuri. Mimi no, mimi nakuomba. Yaani nakuomba sasa hapa tuliweke kibinadamu.
Mimi naitwa Isha Ramadhani aka Mrundi, Mkuria kutokea Musoma. Sijachanganya Zanzibar, Pemba wala Tanga. OG kwetu kwenyewe unaambiwa sasa umeingia Tarime, umeingia Mara. Yaani ni mpaka mwenyewe niamue. Mpaka sasa mimi ndo nilikuwa nimeyapitia machungu na nimepitia kila kitu. And of course mimi niliacha kila kitu. Nikisema kila kitu sika unanielewa. Kila kitu. Ye mwenyewe shahidi. Hakuna mtu anaweza kupiga simu kwangu. Sijui akianza tu maelezo najua huyu anataka chakula, nitaendelea naye. Nikianza tu na block. Nikikuonyesha list ya watu nilio block. Na mwingine kabisa ana, oh, mimi nilikuwa nataka zamani, tena nataka nioe kabisa, najua bado hujaolewa, wewe jamaa hivi na hivi, lakini sikuwa na tamaa ya kufanya hivyo vitu. Na sijai kumwambia mtu anitumie picha yake. Kwa sababu simpi nafasi. Unapompa mtu nafasi anaweza kufanya chochote. Alafu sasa hivi watu unasikia sijui fulani kama amechambana, sijui fulani amefanyaje. Zile sio kiki, wengine inakuwa ni kweli. Hivi kweli mimi leo naenda kwenye sherehe, kwenye shughuli ninajiheshimu na nini, ghafla papa anatokea mtu tunaanza kuchambana tena kweli. Hiyo level nishavuka siku nyingi. Kwa hiyo sihitaji tena.
Hawezi kupata nafasi ya msamaha kwako.
Sio rahisi. Sio rahisi kwa kweli.
Binadamu tuna madhaifu Isha.
Ni kweli kabisa, hata mimi mwenyewe pia nina madhaifu yangu na nina mabaya yangu. Lakini nimesema nilikuwa mimi nimesha sijui unaelewa, nilishasema okay kwamba mimi niko na, kwa sababu unajua kumtangaza mtu kama uko naye ina maana ndio kila kitu wewe. Hata atokee mtu ana plani za kufanya kitu fulani fulani, anataka kufanya hivi, hawezi, kwa sababu anajua wewe kabisa yes.
Unajua yuko kwenye mahusiano.
Sasa kwa nini mimi nijiheshimishe, yeye asijiheshimishe? Au ule ushangazi aliuona baadaye, mwanzo ukawa ushangazi.
Yaani wewe sio shangazi. Yaani umeona Mchaga, vyovyote ambavyo tutaongea, hakuna neno lolote ambalo litafiti zaidi ya neno samahani. Lakini pia mwanamke wangu, kile ambacho unatakiwa ukumbuke au ujue ni kwamba mimi sikumuomba mtu picha. Mchaga yule mtu alinipigia simu akawa anazungumza mambo mabango, naomba namba yako WhatsApp ndo hiyo. Akatuma mambo, mimi ni mtu fulani, akaanza kutuma zile picha, si umenielewa? Kwa hiyo mwanamke wangu naelewa, namuelewa kwa sababu mimi si nishakaa naye namjua. Kwa alivyoona akahisi kwamba mimi labda tumeongea, nikamwambia nitumie picha, lakini mimi sikunaniliu, sikufanya hivyo. Hakuna mimi umeona saizi hakuna mwanamke yote ambaye utamfuata tu uende ukamapproach. Yaani lazima tu. Yaani hata ukipiga simu tu utasikia mashauzi.
Kuja kwa na wewe ndio unawapa nafasi.
Kiukweli Isha, mimi ninavyofahamu, mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mahusiano, siwezi kuwazidi nyie kwa sababu mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, umepitia nyakati tofauti tofauti na una experience kubwa sana kuliko mimi. Ila ninachokiamini, hakuna mtu ambaye utampata hana changamoto.
Sasa mwenyewe sio na changamoto ndo namtaka.
Hakuna utakayempata ambaye hana changamoto.
Nimsubirie. Hata kama yuko Muhimbili azaliwa saizi nitamsubiria.
Mimi naona anapaswa kusamehewa.
Changamoto ni
Yaani unajua ile jambo liko serious. Alafu unaona kama unaongea kama masiara vile. Hivyo na hivyo unaona hivyo mwanamke wangu, unaona mimi ninavyojidhalilisha kwenye mitandao ya kijamii huko
nani kakutuma? Tulia. Basi mwenyewe.
Yaani umeona? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ningekuwa sikupendi, Maanake mimi ningenyosha mikono nikatulia. Lakini mimi na struggle kwa sababu Mchaga, mimi sina sehemu ambayo naweza nikazungumza, huu sauti kamfikia, nishamaliza ndugu wote. Mpaka sasa ukipiga simu unaona da, mpe muda. Hakuna. Kwa ndugu zangu ndo nyinyi.
Kabisa.
Sijui unanielewa.
Na mimi Babu Idi, as long as njoo Babu Idi. Tuko na Babu Idi hapa, njoo Babu Idi. Naomba nikushirikishe. Babu Idi njoo.
Hao bwana ndugu.
Naomba mimi hapa kwa namna yoyote ile Babu Idi, ngoja nitoe hichi kiti sisi tukae hapa katikati wawili.
Tusimame hapa.
Babu Idi, mimi natamani hili jambo kupitia sisi tuweze kulimaliza. Isha ni mtu wako. Isha ni mtu wako.
Ah, sio mtu wangu Abu.
Yaani si rafiki kwa maana kwamba mtu wako wa karibu, si umeelewa?
Kama mtu wako nikatoka.
Mabango Kingdom mtu wetu, brother wetu, na huwezi kuamini Babu Idi.
Ndugu yetu, kaka yetu.
Mara mwisho mimi nilikuwa nao Dodoma kwenye show ya marathon pale Royal Village.
Na nasikia uba lilikuwa hivi linawaka.
Uba lilikuwa zito, mahaba nini, wanakunywa pamoja, wanaenjoy. Isha Mashauzi, Mabango pamoja na Dida. Sasa taarifa hizi zimekuja ghafla, nashangaa na kwa sababu ambayo mimi nimepewa hapa, naona kabisa ni jambo ambalo linaweza kuisha na maisha mengine yakaendelea.
Inakuwaje?
Wewe unataka niongee kila kitu kwa hiyo.
Sitaki uzungumze kila kitu. Lakini
Kitanda usichokilalia Mchaga hukijui kunguni wake. Utahadithiwa tu. Kitanda usichokilalia hukijui kunguni wake.
Isha,
Kwa hiyo hakuna chaisha hapa wala nini.
Kinachozungumzwa hapa ndugu yangu ni kwamba kitu kimoja Isha. Mpaka nimemisi wali samaki sasa kuja kula. Nisikize kitu kimoja. Isha, kinachotokea hapa kama alivyosema ndugu yangu Mchaga, nyinyi tunachojua mnapendana. Na mahaba alikuwa moto moto. Uwezi amini Mchaga, mimi Dida ananipigia ananiambia unavyoona huku Mabango na Isha. Isha akitaka kwenda chooni anaomba ruhusa kwa huyu bwana. Huyu bwana akitaka kwenda kuchukua kinywaji anamuomba ruhusa bibie. Mpaka Dida anasema mimi ndo nimekuwa yatima wa nini? Wa mapenzi. Umeshanifahamu vizuri? Amekuwa yatima wa mapenzi. Mwisho wa siku mapenzi sasa hatutaki kuona watu wakipendana hivi kiasi hiki, na Isha ulikuwa ushatulia na Mabango ashatulia mwenyewe, na mashallah unajua mapenzi yanaenda na nyota.
Kabisa.
Mabango nyota ya biashara ishanyooka kwa sababu yuko nani? Na Isha.
Na bibie.
Mwisho wa siku ndo linakuja kuingia kidudu mtu hapa kati. We DM unazijua watu wanavyokuja DM Mchaga.
Of course na hivi na ilivyo Isha Mashauzi, hivi ni vitu vya kawaida kwa sababu huyu ulishampa spotlight, watu wakamuona. Pengine labda mwanzo watu wakawa hawamfahamu. Sasa hivi
Kwa mimi sijui matumizi ya simu umri huu nilofikia.
unajua matumizi ya simu. Watu kuja kwa ajili ya kumDM, kuleta vitu kama hivyo, picha nini, ni vitu ambavyo vya kawaida vitatokea kwa sababu washamuona sasa, okay, huyu maarufu, ngoja Isha anapata nini pale? Na wao wanakuwa wanatamani kupata unachokipata wewe.
Kabisa
Nimewaachia sasa wapate na wao.
Si umeelewa? Lakini sasa uzuri ni kwamba huyu hajawapa.
Hajawapa chochote.
Hii unajuaje? Unatembea naye?
Nikwambie kitu kimoja, nakwambia ukweli. Umeona mwanamke wangu muda wote, yani yeye yuko kazini, mimi nipo kazini, muda wote tunaongea. Hata nikiwa site anajua iko site gani, sometime ananivamia mwenyewe anakuja site. Muda wote Dodoma, muda wote nakwambia, huo muda sijaupata. Afu chengine mwanamke wangu, mimi na yeye tuna vision nyingi, tuna mipango mingi, tuna kila kitu ambacho tumekipanga ndani ya huu mwaka. Subiri basi kwanza, ndani ya huu mwaka. Sasa imagine vile vitu tunamwachia nani? Hebu just imagine mimi naenda
Isha inaonekana amegoma.
Amegoma.
Hataki, si ndio ndugu yangu?
Anasema mpaka moyo wake mwenyewe atakavyo. Mimi ninavyo na uhakika Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Atakaporidhia atafanya wepesi. Sawa. Basi mimi ninachokiomba ndugu yangu Mabango, utasogea hapa umwambie ya moyoni.
Umwambie ya moyoni.
Yaani kama hataamua kukusamehe tena hapa, sawa, sisi tunasema inshallah tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini
Basi na Mchaga, lakini kitu kingine hapo Mabango sahau, manake Isha anasisitiza ikauli. Kitanda usichokilalia hujui kunguni wake.
wake
Asa utamuomba radhi na hata wewe mengine ambao sisi hatuyajui kutoka kwako.
hatuyajui.
Zungumza naye. Haya mambo yanaelekezeka jamani. Mshakuwa watu wazima nyie.
Kwani nyinyi mna lazima niwe na yeye tu Mabango, mbona mabana wapo?
Afu Isha ujue kama anafanya utani, afu ujue watu wako serious.
Bwana
Mimi ndo mimi nyinyi mko serious na mimi niko serious kwa sababu naona kama mnanichosha mimi sitaki tena.
Basi sawa ndugu yangu, kwa
Njoo zungumze Mabango, njoo zungumze na mwenyewe.
Yaani sio anazungumza
mara ya mwisho kabisa.
Zungumza naye.
Kiswahili au anazungumza lugha gani?
Zungumza naye.
Kwa Kiingereza wewe ongea naye mwenyewe kwa mara ya mwisho leo.
Zungumza naye.
Huko ndo atanichosha kabisa mpaka nikachukua dictionary leo.
Zungumza.
Bana ndugu yangu wewe jimalize hapo. Umezingua.
Mabango kwenye mapenzi kujishusha ni kitu cha msingi pia.
kuzingua, nimezingua kabisa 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 kabisa,
Kama unajua umemesa, rekebisha. Maana usio na nini biashara unapata mwanamke mwingine yote anakuwa ni Magomeni.
kweli kweli.
Shauri yako.
Isha Ramadhani, sikiliza mwanamke wangu, mimi nimekosea ukweli kabisa, nimekosea na nakiri kabisa mbele ya hadhira kwamba nimekosea. Kila siku nimekuwa nikikwambia kuwa mara nyingi sisi hatujakuwa wakamilifu, na wewe unalijua hilo. Nimeteleza, tuna changamoto kibao, tuna watu kibao wanatupinga mahusiano yetu. Wao wanafurahia mimi ninavyodhalilika hivi, wanaona raha kabisa.
Wanafurahi wewe unapokuwa unaishi kwenye maisha ya upweke. Hakuna mtu yoyote katika hii dunia ambaye anaweza kunielewa kwa hiki nilichokukosea pasi na wewe. Hakuna yoyote. Tena afadhali hata wewe umeniblock na hutaki kuniona, wengine wangeweza kufanya hata vitu vibaya. Lakini umekuwa mwema.
Hata kufungulia.
Dini, yes. Dini yetu sisi ni Waislamu tunasema, ni dini zote zinasema na tukatusamee 7 mara 70. Nimekosea na nakuomba radhi mbele ya Watanzania, mbele ya watu wote wanaotuangalia kwenye hichi kipindi, mbele ya wanangu, marafiki zangu ambao wapo hapa, mimi nimekukosea, nisamee na kuahidi kuanzia leo ukinisamee au siku yote utakaonisamee, nahakikisha kwamba sitakukosea hata kwa bahati mbaya. Nitakuwa vile ambavyo wewe unahitaji mimi kuwa. Huku nje wanaweza wakakudefine wewe kama shangazi, lakini hawajui, hawatambui yani vitu gani ambavyo unavyo. Tangu uanze umekasirika, hata mambo yangu hayawezi kwenda vizuri. Wewe unajua si tunategemewa kwa upande wako na upande wangu mimi. Nyuma huku na watu kibao wananiangalia. Napokuwa nakosa riski au napokuwa mambo mengine hayaendi, manake na watu kibao huku nao vitu vyao vinakuwa viendi sawa. Kunjua moyo, tuna safari ndefu sana. Mbio zetu tunazijua mimi na wewe tunazozikimbia. Ikitokea kwamba hautanisamehe, utaliza watu wengi ambao hawana hatia. Nitazidi kujiona mjinga, nitazidi kujiona mwendawazimu. Una mazuri mengi sana uliponitoa, Mungu ndo anajua. Hapa nilipo natumaini unaelewa mpaka nimefikia hapa, kiasi cha kuweza kununua au kujihudumia kwa sababu ya nguvu zako. Ni ukweli ambao hufichiki. Sasa dhahabu ambayo umeitoa shamba ukaileta sokoni ukaachia watu waiuze kwa hela wanazozitaka wao, ni kunikosea. Kwa nakuomba tu kwamba ninavyo vingi vya kuelezea kwako, lakini nusu yake tayari nishavielezea. Nisamehe mwanamke wangu, naomba tuendeleze gurudumu, naomba tuendeleze mapambano. Nimekukosea.
Umemaliza?
Ndio.
Isha. Isha.
Isha, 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 mimi sijamaliza.
Tushamaliza, sitaki. Mchaga niongee vipi?
Isha, nisikilize basi
Sitaki.
Usimfanyie hivyo.
nikwambie, sijamaliza.
Wewe.
Usimfanyie hivyo bana Isha.
Mimi sijamaliza.
Sitaki.
Basi samahani, nimekosea.
Sabania nini?
Mbona unifanyia hivyo?
Sitaki.
Isha, kunjua moyo bana.
Sitaki, wallahi wa billahi sitaki.
Sasa hivi vitu viko nikupe
Kwa the way ambavyo mimi ngoja, kwa
Wallahi wa billahi sitaki. Wa billahi wa rasuli sitaki.
Kama amezungumza ameelewa, ameeleweka Isha.
the way ambavyo mimi na
Nyie ndo mmemuelewa, mimi sijamuelewa.
Afanye nini sasa ili muelewe?
Mnifungulie mlango niondoke.
yaani sasa ili afanye kwa sababu Isha labda afanye nini manake kasema basi kashaomba msamaha.
wewe natakiwa nifanye nini?
Arelax tu, atulie.
Kurelax siwezi, haya maisha hayawezi
Hawezi sasa ndio hivyo
Ndo aendelee
kuwa.
nakwambia mwenzako anakuambia hajapumzika, hajalala, hajakaa vizuri, hajala.
kutulia, sitaki. Haya, kapumzike tu, nifungulie mlango. Hajala.
Anakuambia tena hajakuona tangu nimekaa naye ndo anakuwa ananiambia hivyo.
Kakwambia nani kama hajala?
Wewe unafikiri nafsi yake ipo inarukaruka juu juu.
Anakuwa anafanya diet.
Isha, hebu kunjua moyo sio vizuri.
Msamehe bana. Mpaka mtu mwanaume anazungumza hivi mbele ya media,
Sio vizuri. Mpaka
Mbele
mbele ya
anazungumza mbele ya media.
na
kamera. Kweli Isha.
Jamani, sitaki.
Mbele ya vijana wenzake hivi.
Nyie unajua watu wanaweza kujua hii kitu ni kiki.
Ah, no, sio this is not kiki, ni kweli.
Mimi sitaki.
Watu hizi.
Sawa, ndo sitaki. Wakati nimeamua kufanya, si nilifanya naye kwa akili yangu. Na sasa hivi pia maamuzi natoa kwa akili yangu, sitaki. Serious, wallahi thumma lillahi sitaki. I swear upon God.
sawa, tutaki.
Sitaki.
Kunjua basi nafsi yako ndio
Nifungulie. Mimi nafsi yangu imekunjuka. Mimi sina makando kando.
nimekujua.
Mimi wewe tunaongea mimi na wewe kama marafiki. Lakini sio wapenzi.
Kwa hiyo unitaki tena.
Pigilia mstari.
Haunihitaji kabisa kwenye maisha yako.
Ndio. NDIO. Ndio.
Ndio unaona uko sawa.
Ha? Unaona kama nimechanganyikiwa au? Unipeleke Mirembe nikatestia akili au?
Haiwezi bwana ikawa haraka kiasi hichi bwana. Haiwezi ikawa hivi bwana Isha.
Idris, nishakwambia kitanda usichokilalia ukijui kunguni wake. Mbona mnanifanyia hivi?
Ah, sawa tumekuelewa, lakini si amesema kwa yote yale ambayo tayari amekosea.
Let me go with. Sawa, kaongea lakini mimi sitaki.
Amekuomba radhi.
Mimi ndo sitaki.
Hapaswi kusamehewa.
Mimi sitaki.
Leo unaposema hivyo mtu anaweza akajua kama nimeua ndugu yangu au kama nimefanya.
Bora ungeua hata paka nyumbani.
Sikia.
Ah ah, don't touch me please.
Anyways, sawa, nipe mkono.
Sitaki.
Nipe mkono.
Sitaki.
Sasa ndo tunaagana.
Nikupe mkono wa nini usinizoee bana, fungulie niondoke.
Tunaagana.
Sasa ndio urafiki basi ndio utaka.
Sasa ndo urafiki, si ushakataa mapenzi lakini hata mkono.
Asa urafiki hata mkono hata mkono.
Haya sawa.
Ili iweje?
Basi sawa, mna kama koke.
Haya, tunaachana. Si utaki?
Sitaki.
Sawa. Mimi nitarudi ambapo wewe unapahitaji.
Acha nitese wengine kwa sababu ya kosa langu mimi. Acha nisulubu wengine kwa sababu ya kosa langu mimi. Nipe mkono tuagane mama.
Aisha, kauli nzito hiyo, fikiria.
Sitaki. Kauli nzito ya vipi Idris? Hakuna cha kwa wakati mimi na yeye tuna furaha tulikuwa tunajua. Yaani inaonekana furaha. Kwa hiyo mimi sitaki ku pretend life.
Sasa mnamaliza, si mnamaliza.
I don't need that.
Sasa umeshafanya maamuzi yako.
Ndio.
Tumekubali. Sawa. Mpe tu mkono.
Tupe mkono, nipe mkono.
Ili mkono wangu wa nini anichukue nyota au?
Sio achukue nyota.
Katumwa na mganga.
Sio achukue nyota.
We.
Hapana.
Sitaki.
Hawezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Yaani kwamba mimi ni yangu.
Fungulia mlango nitoke.
Nyota yako wewe umempa huyo. Na amesema pale.
Ndio abaki nayo. Kwa leo anirudishie.
Kwamba
Anirudishie, kwa nimpe mkono anirudishie.
Unajua Mchaga ni nini? Ni kwamba mimi ukanifungulia dunia
Sitaki.
Kabisa.
kiukweli kabisa. Kwa mimi nataka hata kama tukiachana siwe nafsi yake isikunje kiasi ambacho mimi mambo yangu akawa endi, kwa sababu nishamwambia kuna watu nyuma huko wananiangalia wengi, wazazi, ndugu, familia hivyo.
Isikujike. Sawa. Familia
Nikiporomoka mimi maana nishaua wengi.
wengine.
Anipe mkono kiroho safi, anibariki na safari yangu.
Unataka kumfungulia?
Sawa. Umeelewa sasa hapo, umeelewa?
Only that.
Mimi nakufungulia mwenyewe, nakufungulia
Only
Fanyaje?
sasa. Nia yake yeye ni kwa
Fanyaje?
nipe mkono,
mmoja.
Mimi pana watu washanipigia simu wanataka za ubaba nikapike hivyo.
nibariki.
Ndio kupika sina baraka, sina
Basi mpe baraka, mpe baraka za kumwacha nao.
Asa wewe utakuwa umekunja.
baraka. Sina baraka wala
Cha kusema Mchaga kitu kimoja, naomba niseme kitu kimoja. Mimi bwana nitakuwa mtu wa mwisho. Isha, siwezi kukubali nyinyi mwachane kwa sababu najua moyoni mwenu mnafanya nini?
sawa.
Mnapendana.
Kama utaka kuroga sasa, mama yangu anaitwa Rukia Juma.
Sasa naomba kitu. Sio
Maana uendi kuroga mpaka upate jina la mama.
hamna mtu kwenda kukuroga.
Mama yangu anaitwa Rukia Juma.
Mabango, sikiliza, sisi hatujaishia hapa. Umeshanifahamu vizuri, hatujaishia hapa, tunakuja sisi hotelini. Tunakuja kule. Yaani utatuona tu, utake usitake, tunakuja hapa.
Ishafuli.
Au sio ndugu zangu?
Kabisa.
Tunakuja tena kule hotelini kama kawaida.
Hamna mje kula.
Hamna, tutakuja tuyaongea mambo Mchaga yaishe.
Yaishe.
Haiwezekani hawajaachana. Ndugu yangu, angalia mlivyopendezana kwanza.
Sitaki mkono.
Basi mpe mkono bwana.
Nipe mkono. Kwa unataka kunipa mkono.
Naomba kupita bwana.
Na naruhusiwa kwenda kula labda kuja hotelini.
Wapi? Pesa yako tu.
Sasa kwani sio sinaruhusiwa?
Si wafanyakazi wapo?
Basi naomba mkono.
Anataka umhudumie yeye wewe.
Mia wewe mkono wako
Mimi ndo nataka unihudumie.
Kama nikiwepo sawa.
anaumia
Nikiwa sipo siwezi kunini.
Basi sawa, naomba uni unblock.
Basi akikublock Aisha.
Basi basi hilo kwa jambo zuri sana kwa sababu ni marafiki, mwana block.
Nikitoka hapa nitamwa block.
Haya sawa.
Nawashukuru.
Ndeni mgawani.
Haya tuko pamoja.
Umegawana nani?
Shemeji, tunaenda wote.
Shemeji Mabango Kingdom.
Twende shemeji Mabango mgawani.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.